Naam, kwingineko ni kwamba spika wa bunge la kaunti ya Migori amelazimika kujiondoa katika wadhifa wake huo kwa muda ili kutoa nafasi ya uchunguzi dhidi ya madai ya ufisadi yanayomkabili. Rashid Ronald amekuwa akifuatilia zogo hilo kati ya wawakilishi wa wadi na wa Migori na vilevile spika huyo, na sasa anatueleza zaidi.
Okay. Wabunge wa kaunti ya Migori baada ya kukamilisha kikao cha bunge alasiri ya leo, ambapo waliafikia spika wao kung'atuka kwa muda wa siku 60 kuruhusu uchunguzi kufanywa kuhusu madai ya ufisadi dhidi yake. Inadaiwa Spika Gordon Ogola amehusika katika sakata ambapo bunge la Migori limepoteza takriban zaidi ya shilingi milioni 12, sakata ambayo inahusisha baadhi ya wabunge wa bunge hili.
Members of County Assembly, Migori County Assembly, have decided to follow the due process as enshrined in the standing order that this County Assembly approved. Honorable members, I want to hail you for the broad step that you have taken. Honorable members, we want to inform the public and the fourth estate that we have requested and asked the County Assembly Service Board to step aside. An investigation will be done within 60 working days.
Where issues have been here and there pertaining certain transactions in this county assembly. And some of them you've heard, some of them you've seen. But I wanted to come and tell you, as been said before by my senior member Masaba, that the roles of the county assembly are three. In the process, we are handling the one on oversight.
Thanking members of this county assembly because we have done.
My name is Nicholas Rioba, a member of Migori County Assembly. The session we had this afternoon was essentially to adopt the report that was unable to be adopted when we had an assembly of discussing in the report for the PAC CPA committee. What we have really done today is to exercise our oversight responsibilities and ensure that what the mandate we are being given.
Spika wa bunge Gordon Ogola hata hivyo anashikilia kuwa yeye ni msafi kama pamba.
Well, I know I'm not an accounting officer. I'm not a signatory to an account. As a chair of a board, I do not deal with the day-to-day running of the activities of the assembly, so that they ought to have known where to direct their anger. Yes. Right.
Ni kisa chengine cha kutimuliwa kwa spika wa bunge la kaunti, mara hii ni katika kaunti nyingine. Lakini swali ni je, kesho itakuwa ni kaunti gani?